Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti, ambapo kama nilivyokuarifu tutakuwa tunazungumzia masuala ya uungwana na utawala, na hii leo tumekuuliza, je, shinikizo za utawala zinaweza kufanywa kwa ungwana? Je, shinikizo za utawala bora zinaweza kufanywa kwa ungwana? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Na hapa studioni tuko na wageni ambao wataweza kutusaidia kuelewa kama kuna mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba Kenya inapata utawala bora ama ni lazima watu waelekee kwenye miji mbalimbali, kwenye barabara za miji mbalimbali ili waweze kusikizwa. Hapa studioni tuko naye aliyekuwa rais wa chama cha mawakili nchini LSK, Eric Theuri. Karibu naye ni Rotich David ambaye ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Baringo. Karibu naye pia ni Moses Kilonzo ambaye ni mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu PLWD. Na hapo mwisho ni wakili Suleiman Bashir ambaye pia ni wakili, na wote watakuwa wanatueleza tu kama inawezekana kuwa na ungwana wakati ambapo tunashinikiza utawala bora hapa nchini. Na labda nianze na hili kwa nyinyi wote. Wiki iliyopita rais alivunjilia mbali baraza lake la mawaziri ikionekana kama hatua ambayo ni ya kusikiza yale mambo ambayo vijana walikuwa wanataka. Inspekta Jenerali wa polisi naye akajiuzulu. Je, hatua hizi zinatosha, Eric?
Unajua kitu ambacho tunaweza sema ni kuwa hizi hatua ambazo zimechukuliwa ni hatua muhimu kuelekea kwa, tunaweza sema kujenga confidence ama kurudisha imani katika serikali. Kwa sababu ukiangalia ile shinikizo ambazo zimekuwa kutoka kwa Wakenya ni kuwa kwa ukubwa zaidi inaonekana kuwa ni kama kuna ukosefu wa imani na serikali. Kuna ukosefu kwa imani na idara ya polisi na idara zingine zote za serikali. Kwa hivyo ukiangalia kitendo ambacho rais alifanya ni kama ni alikuwa anajaribu kuanzisha hatua ambazo pengine zitaelekea kurudisha imani ambayo ndio kitu muhimu kwa wakati huu, kwa sababu tuko na nchi na tuko na katiba, na hiyo katiba iko na institutions ambazo zimetengenezwa na kisheria, na hizo institutions whether pengine kuna ukosefu kati ya kwa vile zinafanya kazi ama kukosa uadilifu kwa njia moja ama nyingine, lazima pia tutatumia tu hizo institutions kubadilisha. And so wakati president sasa ameanza hatua kama hizo, ni kitu ambacho pengine tungependa kuangalia mwishowe itakuwa itaenda namna gani.
Naam.
Yeah.
David, je, unadhani kama rais angechukua hatua aliyochukua wiki iliyopita, kama hizi shinikizo za maandamano hazingekuwepo?
Asante Mwashirima. Nadhani binafsi kuwa rais angefanya chochote bila shinikizo kutoka kwa vijana. Ilibidi Gen Z wajitokeze waende kwa barabara ndo wasikize, kwa sababu historia imetuonyesha kwamba serikali nyingi haswa hii ya Kenya haiwezi kufanya ile matakwa ya wananchi bila kutumia ile force, bila kuwashinikiza, bila kujitokeza, bila kujaa kwa streets kila mahali ya nchi, ndo sasa waweze kutusikiza sisi kama wananchi. Angetoa finance bill kama hatungeenda kwa barabara. IG wa police angejiuzulu kama hatungeenda kwa barabara. Vitu mingi zimekuwa zikifanyika katika hii nchi yetu. That is why Gen Z waliona lazima tuende kwa barabarani, lazima tushinikize kwa sababu imefika mwisho. So kutarajia kwamba serikali watakuwa na ile goodwill ya wananchi tu bila mashinikizo ni kujidanganya. So ilihitaji tushinikize ndo watusikize.
Kilonzo, ulipopata hizi taarifa wakati ambapo tulifahamishwa kwamba Muda mfupi ujao kuanzia mwendo wa saa 8 Rais William Ruto atakuwa anakuja kuhutubia taifa. Kisha akaja na baada ya kutoa maelezo ya yale mambo ambayo serikali yake imefanya tangu kuapishwa kwake, akaeleza kwamba kwa sasa inambidi kwamba avunjilie mbali baraza lake la mawaziri. Hisia zako zilikuwa zipi wakati ambapo alitoa hotuba hiyo?
Mwanzo hiyo hotuba ilikuwa na mambo mawili kama vile ulivyoeleza. Kwanza alianza na kuelezea yale yote ambayo amefanya kama serikali na hao hao mawaziri. Kisha hao mawaziri akawafuta kazi ama akawaondoa. Hiyo kwanza inaonyesha ya kwamba ni kama alionyesha Wakenya ama alionyesha ulimwengu, sio ati mimi nafuta hawa mawaziri kwa sababu mimi mwenyewe naona hawawezi, lakini ni kwa sababu wananchi ndio wameona hawawezi. Kwa hivyo hapo alichora mstari kuonesha haya si mapenzi yangu mimi kufuta hawa mawaziri, ila ni mapenzi ya wananchi. Na kuna swali ambalo uliuliza la kwanza, ningependa nilitembelee kidogo. Kama hiki kitendo cha rais kinaoneshana anasikiza wananchi. Mashirima, mimi kulingana na mimi ni kwamba yale ambayo Kenya inapitia saa hii sio mambo ambayo yanaweza kurekebishwa na siku moja. Kwa hivyo kwanza Gen Z wakisema hawataki finance bill ama ule mswada wa kifedha, na warudi tena waseme tena hilo baraza lote la mawaziri livunjiliwe mbali na rais afanye hivyo, mwanzo hiyo ni gesture ama ni kuoneshana ya kwamba anasikiza. Sasa kusonga mbele, yale ambayo atakuwa anayatenda sasa tukielekea na mbele ni jambo lingine, lakini kwanza ashaoneshana ya kwamba anasikiza. Lakini kuna jambo moja muhimu sana ningependa nilipigie mstari ya kwamba namkumbuka Mheshimiwa Rais sana wakati wa campaigns akizunguka akisema yeye angependa siasa za Kenya ziwache kuwa kuhusu mtu zile kwa Kiingereza tunaita personality politics, zianze kukua issue based ama za kuhusu mambo ambayo yanatendeka.
Naam.
So kwa sasa hilo sasa ndilo sasa linamkumba, maana kila kitu kina uzuri na ubaya wake.
Aha.
Sasa yeye alipoingia na akataka hayo, sasa vile yamefanyika, yeye ni kama hakujua ya kwamba public scrutiny ama wananchi huku nje watamjudge ama watamhukumu kulingana na yale ambayo yatatendeka. Na ni vizuri nchi yetu kwanza imechukua huo mkondo ya kwamba tukuelekea na mbele, na Gen Z wakiwa kipaumbele tuonesha huo mwelekeo ya kwamba kuelekea na mbele hata akiwa ni nani.
Naam. Naam. Aha.
Ndio maana unaona sahii Rift Valley hawasemi ati mtu wetu, ati mnaandamana kwa sababu ya mtu wetu.
Naam.
Unaona hata maandamano Rift Valley wakisema pia sisi tumefinyika. Kwa hivyo ni kumaanisha tumepiga hatua.
Aha, bila shaka. Aha. Aha.
Naam.
Bashir, baada ya rais kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, Inspekta Jenerali wa polisi kujiuzulu, vijana wakasema haitoshi, tunataka kuona hatua za kisheria zikichukuliwa dhidi ya baadhi ya mawaziri ambao wametajwa kwenye kashfa za ufisadi, na pia wakasema kutokana na ile hali ambapo baadhi ya vijana waliuawa wakajeruhiwa na polisi, kwamba kuna hatua zaidi za kisheria zinapaswa kuchukuliwa. Ni nini ambacho kinamzuia rais kuchukua hatua hizo na kurejesha imani kwa taifa zima?
Wajua, yale mambo ambayo tumeiona kama Wakenya ni mambo ambayo nitayaita ni systemic. Ni mambo ambayo yamekuwa kwa muda, hayakuwa yameanza jana wala siku zilizopita, siku chache zilizopita. So ni mambo ambayo yamekuwa na sisi kwa muda, lakini jinsi ambayo pia anajaribu kuitatua I think ni mfano ambao hatuwezi sema utaumaliza hii shida. Ni kupatia mfano, alipoamua kuwatoa baraza lake la mawaziri, utafikiri ni rais ambaye amegutuka. Utajiuliza, where was he all along? Alikuwa wapi? Utajiuliza pia alipoamua kumfuta Inspector General wa polisi, je, rais hakuwa anaona yale uchafu ama mabaya yaliyokuwa yakifanyika huku Kenya? Kwani ilibidi hao vijana waende barabarani ndio mambo ifanyike?
Swali lingine ni vijana mara nyingi waliongelelea mambo na ukatili wa upande wa polisi, ile ambayo tunaita kwa kimombo police brutality. Siku, I think wakati wa Sabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7, tuliona vile vijana wadogo haswa Gen Z ambao wanaitwa hivyo waliweza kujitoa wakawa kuwa na maandamano ambayo ni ile ya maandamano wa amani, wakaenda pale Uhuru Park wakaomboleza wenzao waliomalizwa na polisi. Hatujaona wakati ambapo serikali ya Kenya imejitokezea na hata ikatembelea mazishi ya wale vijana ambao waliuawa. Kuna mambo madogo madogo ambayo yanabadilisha imani ya watu, ile ambayo inaonyesha vijana ya kwamba hii serikali huwa inawajali. Rais hakuongelelea kamwe jinsi ambayo fidia itapewa kwa zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Hakuweza kuwatembelea wale wagonjwa kwenye hospitali. Unaambiwa hao wagonjwa wako hapo hospitali ya Kenyatta National Hospital. Kenyatta National Hospital ni hospitali ya kiumma, ni public facility. Kama wewe kama rais, hawa vijana walikuwa kwenye maandamano wakajeruhiwa. Haimaanishi ni maadui wako, lakini ukiwatembelea utaweza kuwapatia wale wengine imani ya kwamba unajali maslahi ya vijana na hata wale ambao wameumia kwenye maandamano. Ukisikia kuna familia ambazo wanatafuta upendwa wao, itakuwa na mkutano na wao. I think haya ndio yale mambo madogo madogo ambayo angekuwa ameyafanya kwa kitambo, lakini hadi wa sasa leo kwa mfano ile maandamano ambayo vijana wameuita ni ile ambayo wanajaribu kuongelelea ile brutality au vile polisi wameweza kuwamaliza. Nao shida ni ipi? Hakuna shida yote, kwa sababu kipengele ya 37 ya katiba yetu inawakubali kujitoa na kuwa na maandamano wa nidhamu na amani. I think tukikuwa nchi ambayo inakuwa na nidhamu kama hii, tunaweza kusema kwamba demokrasia yetu pia kuna vile inaongezeka. Ni muhimu sana. Leo hii ukisikia Bomet kuna mambo yanafanyika Garissa na Mombasa, Nairobi, inakuonyesha kwamba tunafika mahali ambapo tunaanza kujua haki zetu na vile ambavyo tunaweza jieleza iwapo tuko na shida kama wananchi. So mimi sioni shida yote na hizi na jinsi ambavyo vijana wanaofanya.
Naam, bila shaka na kuna mengi ambayo yameendelea wiki iliyopita, mojawapo ikiwa ni wito wa Rais William Ruto wa kuwepo mazungumzo, na ni kauli ambayo aliiendeleza Jumapili hii iliyopita katika kaunti ya Nyandarua. Hebu tusikize alisemaje.
Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombee. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi, kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela.
Naam, Rotich, Rais alisema kwamba yuko tayari kuwa na mazungumzo na vijana, akisema kwamba ni wakati wa kupanga jinsi taifa litakavyoenda mbele, lakini vijana mkakataa wito huo hata baada ya rais kutia saini sheria ya IEBC na baadaye kutoka na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye pia aliunga mkono mazungumzo, lakini tena baadaye akasema hayupo kwenye mazungumzo hayo. Huu wito wa rais kuwepo kwa mazungumzo, je, ni wito wa kukutuliza wewe na vijana wengine kwamba ana mwelekeo wa taifa hili?
Hapana. Nakataa kabisa that hiyo wito iko na ile goodwill, kwa sababu watu wamekuwa wakiongea. Kulikuwa na ile NADCO report, opposition waliitwa huko wakaongea, wakamaliza maongezi kama wamebadilika sana, sijui nini iliendelea huko ndani. So hauwezi kaa alafu after vijana tumeenda kwa streets unakuja kusema sasa tumeanza mwanzo mpya. Mwanzo mpya ilianza after election 2022. Hiyo ndo ilikuwa mwanzo yake mpya kuensure that ametufanyia kazi sisi kama wananchi after kumchagua. Haifai kwamba mpaka tuende kwa streets ndo sasa useme nimerealize sijakuwa nikifanya vitu vizuri, sasa nimeanza kufanya kazi, sasa hii ndo mwanzo mpya, mkuje tuongee. Tunaongea nini? Tumesema mambo zetu kwa media, tumemwalika kwa space, tumemwambia mambo. Mbona anataka tuende enclosed room tuende tuongee? Tunaongea nini mpya? Alafu tumerealize kwamba so long as bado tuko kwa streets, at least tunasaidia Kenya kama opposition. Baba ameambiwa anaenda AU, amenyamaza, haongei tena kuhusu kushinikiza kuleta ile checks and balances kwa serikali. So sisi kama vijana itabidi tutembee naye mpaka 2027 tukimshinikiza na kumkumbusha kazi yake. After 2027 mwenye atakuja tutakuwa hivyo hivyo mpaka generation alpha wakuja watushikie. So maongezi Sisi hatuko hapo, tutaendelea kumwambia atusikize tu. Alisikia akatoa cabinet secretaries, akasikia AG akaresign. So bado tutamwambia tu bila kwenda kuongea naye kwa State House, tunatuma watu 100 ama 50. Vijana wa Kenya ni wengi sana.
Eric, hii mbinu ya mazungumzo imefaulu katika miaka iliyopita. Kama alivyotaja Rotich, kulikuwa na NADCO, kulikuwa na BBI. Yani kumekuwa na mazungumzo baada ya mazungumzo kuhusiana na utawala bora. Ni kipi zaidi ambacho kinapaswa kuzungumzwa ili serikali na taasisi za serikali ziweze kufanya kazi kulingana na katiba ambayo imekuwepo tangu mwaka wa 2010?
Mi unajua naweza elewa mbona watu wengi, si vijana pekee, watu wengi wanaona kuwa mazungumzo hayatazaa kitu yoyote. Kwa sababu ukiangalia mashinikizo ambayo watu wengi wako nayo, si mambo ambayo yanaweza tatuliwa kwa mazungumzo. Ni mambo ambayo yanatatuliwa kwa matendo, na kwa matendo ambayo yanaonekana yana mwelekeo bora. Kwa sababu tuseme kwa mfano, kuna shida za kazi kwa vijana. Rais amekuja akasema atarudisha ule mpango wa kazi kwa vijana. Akishasema hivyo na huo mpango uonekane umepangiliwa vizuri, uko na budget yake, na inajulikana kazi zitapatikana namna gani, huo ni mpango mzuri. So, kwa hivyo pale hapahitaji mazungumzo. Kitu ambacho naona itakuwa shida na pengine itakuwa shida mpaka tufike 2027 ni kuweza kuanza kufanya vitu ambavyo vitarudisha imani ya wananchi. Kwa sababu wananchi wa Kenya wamekuwa hapa mara mingi. Pengine watu tumesahau kidogo, mwaka jana kulikuwa na maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na opposition. After hiyo kukaenda kukakuwa na mazungumzo ya NADCO. Na wanajua sisi kama Law Society, kwa sababu ile wakati nilikuwa president wa Law Society nilienda kwa ile mkutano. Na ukienda pale ulikuwa unaona upande wa serikali uko na mwelekeo fulani. Ni kama umepatiwa msimamo fulani ambao hawabanduki kutoka kwa huo msimamo.
Msimamo huo.
Na upande wa opposition pia wako na msimamo ambao hawabanduki kutoka kwa huo msimamo. Na ndio unaona hiyo ripoti yao wakati ilipotoka ilikuwa na ripoti mbili. Kulikuwa na majority report na kulikuwa na minority report ambayo ilikuwa inasema sisi tulikuwa tunaona ni muhimu tuzungumzie mambo fulani. Lakini na ikifika upande huu pia wanasema sisi tunaona hii si muhimu, hii ndio muhimu. Kwa hivyo sasa ile historia ya mazungumzo na vitu ambavyo vimetokana na haya mazungumzo inafanya Wakenya pengine wanashuku hii mazungumzo itatusaidia kwa njia gani. Kitu cha pili, tumeona zile estimates ambazo serikali imetoa za supplementary estimates. Wasiwasi wangu ni na kwa vile nimeviangalia kwa nini, si kwa undani sana, lakini ukiangalia mpango ama zile estimates ambazo serikali imefanya, ujaribu kuona kuna mpango gani. Unasema pengine tunatoa bilioni 1 ama bilioni 2 mahali fulani na tunaweka mahali fulani pesa ama tunapunguza mahali fulani pesa. Tunatakiwa tuone wakati wanafanya hivyo ni mpango gani ambao wako nao, kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine vinatakiwa kwa saa hii ziongezewe pesa, kwa sababu ukiongeza pesa pale itakuwa na an economic impact yenye ita affect watu wengi, isaidie kurudisha kazi, Isaidie kama ni madawa hospitali, isaidie kama ni shule, ama isaidie kama ni zile vitu ambavyo vinafinya wananchi. Huo mpango si rahisi kuuona kwa zile supplementary estimates ambazo serikali imetoa. So kwa hivyo vitu ambavyo tunatakiwa kuona kwa saa hii si maneno, tunatakiwa kuona kwa vitendo. Sasa tukiangalia zile estimates, tutakuwa tunatakiwa tuseme tunaona hizi estimates zikipita ndio kutakuwa na uchungu, lakini baada ya mwaka moja tunatarajia economy itakuwa ime grow by this area. Kama ni manufacturing wamepatiwa hizi incentives, watakuwa wamefanya hivi. Kama ni sekta ya ICT na which digital economy imeongezewa pesa ama imeongezewa kitu fulani, ina improve hii whatever, and then you can now begin. Unaona sasa kuna mpango eh? Na unajua naogopa sana kuzungumza juu ya mpango kwa sababu rais wetu kila wakati anasema Kuna mpango na kuna mpango.
Ana mpango.
But kitu cha muhimu ni tuweze sasa kuweza kuangalia zile mipango ambazo rais ako nazo na serikali yake iko nayo na kuona kuwa mipango hiyo kwa muda wa mwaka pengine moja ama mwaka mbili itakuwa na manufaa zaidi kwa nchi. And I think hiyo sasa ndio vitu watu wanataka kuona, kwa sababu wamefika mahali wanaona hii kuzungumza kuzungumza haizai matunda.
Bashir, kwa sababu wewe ni mwanasheria kama Eric hapa, sheria tulionayo, katiba ambayo tunaiangazia hivi sasa, katiba ya mwaka wa 2010 inatoa maelezo ya tume mbalimbali ambazo zinapaswa kuwa tume huru za kikatiba, ambazo zinaweza kutekeleza baadhi ya masuala haya ambayo wengi wanatarajia kwamba rais atakuwa na hiyo political goodwill ya kuhakikisha kwamba hizi taasisi zinafanya kazi jinsi zinavyostahili. Ni kipi kigumu kwa Rais William Ruto kuruhusu taasisi hizi kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo?
Nakubaliana na 100%. Kile ambacho tumekiona ni kuwa afisi ambazo zinafanya kazi nzuri kama ofisi ya Auditor General ambayo kila wakati inatupea ripoti mwaka baada ya mwaka ambayo inatueleza jinsi ambavyo pesa za umma imetumika. Ile kazi ambayo kufanya, kwa mfano ripoti ya deni ambayo Kenya hii tumeichukua, hiyo public debt ambayo sheria imeipea hiyo wadhifa ama hiyo kazi yenyewe huwa inachukuliwa ndio anajaribu kuipatia wizara ama ofisi nyingine ambayo anajaribu kuiunda. Mambo kama haya ambayo rais anafanya, kwa mfano juzi juzi alijaribu kupiga vita ofisi ya KNCHR, hii Kenya National Commission on Human Rights. Hii ni ofisi ambayo imefanya ripoti ya jinsi ambao wale Wakenya ambao walikosa maisha na wale walijeruhiwa. Unasikia rais sasa akianza kusema kwamba hii ni ripoti ambayo walijitengenezea. Inafika upande wa IPOA, unaipata hawana nguvu ya kufanya upelelezi wa kutosha ili waweze kuchukulia hatua wale police officers ambao wako na mashida. In short, shida yote huwa inaanza na upande wa juu, kwa sababu wameonyeshwa ya kwamba usipofanya vile State House inahitaji ifanyike mambo, hautaweza kuwa kwa hiyo ofisi. Na kuna swali moja ambayo uliuliza na Wakenya wanajiuliza, kwa nini vijana wako barabarani bado? Si rais alimaliza mambo na bill, si ali withdraw ile finance bill? So the big question ni alifanya IG atoke, akafanya cabinet nzima aliwatoa kazini. Sababu ambayo tunaona vijana barabarani na sababu ambayo tutashinda kuwaona kila wakati ni kwa sababu wale ambao wanafaa kuangalia jinsi ambayo rais na baraza la mawaziri wake wanafanya kazi ni wabunge wetu. Election tu ilipopita hivi, rais alipoingia tu kiti ya kuwa rais wa hii Kenya, alianza kuvunja vyama fulani na zingine kuwaleta pamoja ili aweze ku take control ya bunge. Hapo ndio shida ya hii nchi ilianzia. So tukajipata katika hali ambapo wabunge wetu hawana kitu inaitwa independence ama hata hawezi fanya uamuzi wowote ambao unahitajika. Sasa tumefika wakati ambapo hakuna kijana wa hii nchi ama mzee ana imani na mbunge wake au seneta wake ambao walio kwenye mabunge zetu, na hawa ndio wale ambao wanafaa kuchukua zile hatua ambazo tunahitaji. Hawa Ndio wale ambao wanaweza ita Inspector General watengeneze ripoti ya hata yeye kuweza kuondolewa kazini. Hawa ndio wale ambao tuliwapea nguvu katika katiba yetu ya kumtoa rais. So unaona sasa Wakenya wetu wako barabarani wanasema Ruto must go. But hakuna njia ambayo Mkenya anaweza mtoa rais. Tulichukua ile power yetu tukawapea wabunge wetu ili waweze kumtoa. Sasa tumekosa imani na wao, vijana wakakosa imani na wao. Until and unless bunge letu iweze kurudisha ile imani ambayo Wakenya wanafaa kuwa na wao, ndio wataacha hii mambo. Kwa sababu juzi juzi tuliona kwamba Wakenya wanajiuliza ni nini inafanyika katika, kwa mfano Kware, miili ya watu ilipatikana. Sasa wale ambao walifaa kuchukua hatamu ama leadership ni wabunge wetu, walifaa kuita baraza la mawaziri ama ma PS wa Interior ama Inspector General kaimu wa sasa kumuuliza maswali ama hata kurequest immediately OCS wa let's say police station fulani iweze kuondolewa kazini. So shida ambalo tunalo kwa sasa ni ukosefu wa imani katika bunge letu, na yule ambaye amesababisha hiyo shida ni rais. Yeye ndiye alifanya ya kwamba amejaribu kufanya kile ambacho kwa kimombo tumeita kila wakati state capture. Aliongelea wakati wa election, alisema ya kwamba ule rais mwenye alikuwa wakati wa Rais Uhuru Kibaki wale, alikuwa anatueleza kwamba hawa wamecapture parliament yetu. Akasema mimi nikiingia nitawapatia kila ofisi ya serikali na bunge letu na kila mahali ile independence ambayo Wakenya waliwapea. Yeye kuingia akafanya tabia sawia, na hiyo ndio shida yetu, na yeye ndio alituletea.
Mtazamaji, picha unazoziona kwenye runinga yako hapo ni katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya vijana tayari wakiwa wamekusanyika kuendeleza maandamano ya kuwajibisha serikali. Mojawapo ya masuala ambayo hii leo wanataja ni haki itendeke, haswa kwa wale vijana waliouawa kwenye maandamano ya wiki zilizopita pamoja na waliojeruhiwa, wakishinikiza kwamba wale maafisa wa polisi waliohusika katika mauaji hayo waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Mtazamaji, pia nilikuwa nimekuuliza, je, shinikizo za utawala bora zinaweza kufanywa kwa ungwana? Swali letu la leo hapa kwenye Mwenge wa Kaunti, naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia. Kuna Moha kutoka Tana River anasema mazungumzo ndiyo njia pekee ya suluhu. Mwingine hapa hajajitambulisha, lakini anasema kwa hivyo watoto wasiendelee na masomo kwa sababu ya maandamano, si waongee tu na rais kwanza, waone kama atatekeleza matakwa ya wananchi au la. Kuna mwingine hapa anasema napenda huo mjadala, rais aache kurejesha wakongwe kwa uongozi. Pili, asawazishe kazi za serikali kwa Wakenya wote, vijana wapewe nafasi za uongozi. Mwingine hapa anasema huyu ni Boniface Mutava kutoka Machakos, anasema hata viongozi wakiambiwa watekeleze jambo fulani hawatekelezi pasipo kusukumwa. Ndio swali letu la leo hapo. Baadhi ya majibu ambayo yameingia: je, shinikizo za utawala bora zinaweza kufanywa kwa ungwana? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde.